Asante kwa kuchagua Special4U TV kuwa wa kwanza kusubscribe, kushare, kulike na kucomment.
Bwana, mimi kushukuru sana sana kuwa karibu na Special4U TV, wananiita J Special Jack Special kutokea Special4U TV, na hapa mbele yako leo nataka tuzungumzie issue ambayo Magufuli aliweza kuzungumzia kuhusiana na ardhi, na alisema kwamba atailinda ardhi na atalinda rasilimali za Watanzania bila kujali nini kitampata. Magufuli aliongea yeye mwenyewe, na leo hii tunaona kinachoendelea Loliondo. Wamasai wameona haiwezekani, mbona tunyang'anywe sehemu ambayo tuliishi, tulizaliana na mababu zetu na vitukuu na vitukuu, tukasema vitakuja kuishi. Leo hii wajukuu na wale wazee ambao wako pale wanafukuzwa, wanaambiwa hii si sehemu yao, ingawa serikali imeweza kuzungumza na kusema kwamba mambo yatakuwa sawa. Hem, tuangalie kwanza Wamasai ni nini walichokifanya, tuangalie kwanza.
Tayari wako tayari kabisa kwa kupigania ardhi yao kabisa. Hatuko tayari kukubali eneo letu limegwe kabisa, na wamejihadhari kabisa, na wamekubali kufa na kupona kwa kudai haki yao. Kwa hiyo ndugu zangu, hawa ni watu wa kata ya Soitsambu pekee, kijiji cha Kitalu. Kwa hiyo serikali yetu sikivu, tunaomba sikivu, naomba mazungumzo ya meza ya pamoja, maana watu sasa hivi maaskari walioko katika eneo la pori tengefu wanadai kwamba kuna mjadala kati ya viongozi wa jamii na viongozi wa serikali, lakini hiyo ni udanganyifu mkubwa sana kabisa kabisa. Hao ni maelfu ya watu walioandamana kupinga uporaji ya ardhi yetu. Hatuko tayari kabisa, hawako tayari kabisa, hawako tayari kabisa. Kwa hiyo hali ni mbaya sana, taharuki ni kubwa mno. Watu.
Baada ya kuangalia Masai kile walichokifanya kutokana na kile ambacho kinaendelea huko Loliondo, wakisema kwamba wenyewe watapigana kufa kupona mpaka ardhi yao ibaki. Hem, tumsikilize pia J ama John Pombe Magufuli kile pia alichokizungumza kuhusiana na rasilimali za Watanzania.
Lakini inashangaza baadhi ya Watanzania wachache wasaliti wa maendeleo ya nchi hii, na kwa sababu wamepewa vipipi na visambusa, anakwenda hadharani kupinga juhudi hizi ambazo tunafanya kwa ajili ya Watanzania. Watu wale muwalaani kwa nguvu zote bila kujali vyama vyao. Wale ni maajenti wa mashetani, na ni aibu kubwa kuona utapeli huu unafanywa na watu ambao ni wakubwa. Ni dhambi kubwa na ni dharau kubwa kwa taifa la maskini kama Tanzania. Wananchi wake wanakosa madawa, wanakufa, wanakosa maji, wanakosa barabara, watu wanakufa kwa kipindupindu, wanakosa elimu bora, wanakosa umeme. Mali tuliyopewa na Mwenyezi Mungu inakuja kusombwa na watu bila kujali.
Moyo.
Kama kuna baya lolote linanitokea, linitokee kwa ajili ya Watanzania, lakini nitasimamia haki siku zote katika maisha yangu. Na niliwaambia nimeanzisha vita hii ya kiuchumi. Vita ya kiuchumi ni mbaya sana, ni mbaya. Wakubwa wale huwa hawafurahi. Kuna viongozi wengi tu mliona yaliyowapata, ni kwa sababu nchi zao zilikuwa na mali, lakini wale wakubwa wakataka kuchezea hizo.
Tumeweza kusikiliza pande hizo zote, lakini pia tuweze kusikiliza mkuu wa mkoa wa Arusha ambaye yeye ameweza kwenda kufika hapo na kuweza kuzungumzia ishu hii hapo, kuzungumzia swala hilo hapo. Lengo ni kuweza kuweka usawa na kuweza kukubaliana kwamba pande hii ibaki ya serikali, pande hii ibaki ya wananchi na shughuli zao. Tumsikilize hapo.
Nichukue fursa hii kutoa taarifa kwa kifupi. Uongozi wa mkoa Pamoja na uongozi wa wilaya na vyombo vyetu vya ulinzi na usalama, tuko Loliondo, hali ni shwari. Na kama mnavyojua tunaendelea na zoezi la kuweka mipaka kwenye eneo la pori tengefu la Loliondo ambalo ni kilomita za mraba 1500. Na kama mtakumbuka, kwa mujibu wa sheria, eneo ambalo ni pori tengefu ni kilomita za mraba 4000. Lakini serikali kwa makusudi kabisa, kwa kujali shughuli za wananchi, sasa imetenga kilomita za mraba kilomita 2500 za mraba kwa ajili ya wananchi kuendelea na shughuli zao na kilomita 1500 za mraba kwa ajili ya uhifadhi wa eneo nyeti la mazalia ya wanyama, mapito na vyanzo vya maji, kwa ajili ni ndio ambayo ndio chanzo kikuu cha maji kwenye hifadhi yetu kubwa ya Serengeti, Ngorongoro na hata kwa upande wa mpaka wetu upande wa pili Masai Mara nchini Kenya. Zoezi linaendelea vizuri, vyombo vyetu viko timamu kwa ajili ya kulinda zoezi lenyewe, lakini hata wananchi wa maeneo haya, kwa sababu ndio wajibu wa msingi wa vyombo vyetu vya ulinzi na usalama. Na jana tunashukuru kwamba Mheshimiwa Waziri Mkuu majira ya asubuhi alitoa kauli ya serikali ambayo iliwahakikishia wananchi wa Loliondo na vijiji vinavyozunguka eneo hili kwamba serikali iko nayo na wao ni mashahidi ya juhudi kubwa zinazofanywa na serikali kwa ajili ya maendeleo yao, na hata kinachotegemewa na serikali baada ya kuweka alama za maeneo haya ili kuimarisha uhifadhi, kwamba mazoezi ya uhifadhi wa eneo hili yatakuwa shirikishi.
Hayo ndiyo ameyazungumza yeye kama mkuu wa mkoa. Lakini wewe kwa upande wako unasemaje? Kwenye comment ndipo panapokuhusu sana. Weka komenti yako, komenti yako ni ya msingi sana. Mimi nakushukuru sana. Wananiita J Special Jack Special, leo na kesho kuna midosho. Usisahau kunicheka katika ukurasa wa Instagram, natumia Jack Special_1. Be simple, be social. Hadi wakati mwingine, I'm off trend.